Mi siku hizi napenda fufu, hata sipendi ugali. Hata nikienda Kenya mtu anipikie tu fufu. But asinipikie ile okra ile. Ndio tumeanza new life. Naongojea watu wakuja wapake nyumba rangi.
Geoffrey uko na S22 Ultra? Sandra. Nimulike Sandra.
Watu hapa. Ushajipotea tena.
Lakini Collo. Collo lakini Collo niko. Hata umeshika simu hivi.
Ah, ila.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Huyu nani?
Sasa ukamua
Huyu nani?
si ni malaya.
Naya. Wali hii maraya ilitenja jina.
Mi nilichoka na TikTok. Niliwaachia.
Wewe sasa wewe utoke TikTok ukule nini?
Kwani sina kazi huko na akili?
Walisema huna kazi.
Nani?
Si walisema wewe ni kadamu.
Kwani Kadama ana survive acha analipa manyumba zake Germany aje? Hebu ambia watu wanifollow, unajua akaunti yangu ilienda.
Mbona niende?
Wewe ambia watu wanifollow, shida yako ni gani? Haki si niende Kenya tu nikakule mahindi hivi. Kai matakataka wanatuonyeshanga because wanajua. Mi hata singekwenda Germany, hata narudi tu Kenya nipangaisa.
Na hiyo pesa yako yote huwezi kununua mahindi.
Hebu ni follow haki, I'm so stranded. Si watu 500 mnifollow haraka haraka nifike watu 500 yawa.
Baru.
Sasa wacha nikwambie kitu imeniboo.
Mpaka nito kutoka tao sasa kuna wifi.
Juzi nikaenda kwa Mali Safi. Ninataka kupanda alafu Mali Safi akanilenga. Mali Safi, hiyo duka yako wala itaibiwa. Nikamwambia Mali Safi nipandishe watu wanifollow, akanitoa kwa guest.
Malisafi alisema huna maisha.
Because anajua siku hizi mtumiangi pesa. Kitambo nilikuwa na mtumiangu.
Amesema hujawahi mtumia pesa wewe bro. Tulia. Hujawahi mtumia pesa.
Sijawahi mtumia, nilikuwa namtumia 10,000 akikuwa akienda ushago 15,000. Sasa anakuja kusema si mkitaka ma message.
Kwa hivyo Geoffrey, ni ukweli hawa TikTokers ndio walimaliza pesa yako.
Koro, pesa ya TikTok mimi nilikuwa naiacha TikTok, but watu wanafikiria mimi nilikuwa naichukua because sitakangi pesa ya online because najua hii online bado ni ile ya online. Hata hiyo mnafikiria mlichanga. Hizo ni ndio hizo nili divert halafu zangu za maendeleo zangu nafanya. Ndi at least ukikaa kwa kitu unasema hii ni pesa yako. Ni ile tu sitakangi kuambia watu online. I know what I do. Mi pesa ya online husaidia watu private. Unaona kama ile nilichukua pesa yako nikakusaidia.
Malisafi alikuwa anasema kazi yako ilikuwa
Hata ile pesa nilikusaidia haikuwa yangu, ilikuwa tu ya online, nilichukua ya online.
walisema ati kazi yako ilikuwa kupeleka Sandra out, kudinyana, pombe, kuenda Frankfurt, hamburger, Frankfurt, hamburger ya.
Tena nilikupeleka ukisikia hao
Kumbe Geoffrey alisema mvua hii.
wapi? Mi nikasema nikakupeleka kwenda out baba.
Wapi?
Si tuko na Sandra.
Walisema Sandra ndiye alimaliza pesa yako. Malikuwa Frankfurt.
Collo.
Akiwa.
Naenda Frankfurt. Naenda Homburg, naenda Frankfurt. Hivyo hivyo.
Okay, tumerudi kwa kale kanyumba kuanza maendeleo. Tumeanza sufuria mbili.
Sandra, fungua kamera nikuone.
But hatujafika 1K, lazima tufike 1K huwezi fungua kamera.
Unakuanga mgongo. Guys, follow hii takataka zifungue kamera. Follow, follow, follow.
Hey, siku hizi unaniita takataka.
Wewe hujui jokes.
Si walisema Sandra ko Kenya, si nilirudi. Kwani mnaona mimi nilidipotiwa? Aki hawa wananijua baba. Nilirudi kwa bwanangu.
Guys,
Sandra, walisema Sandra, walisema ulidipotiwa ati hauna maisha.
Niko Germany, nimekuja kitambo sana, nimetulia, tunaenda Kenya next week tena. Sio shida zetu.
Mali safi alisema ati ulienda kwa saluni yake kumuomba fare.
nani umeangalia hiyo ndege? Yeah, usipopo umeona
Si nimekuwa na hiyo ndege. Angalia huyu mzee anasema ati mimi nilidipotiwa, anasema
Stop.
mali safi aliongea yeye kwa restaurant.
ananijua. Ananijua mali safi. Ndio maana hata hiyo Kenya siku.
Mali safi alisema ulienda kwa saluni yake kumuomba do.
Hai. Mimi nileta
Ati kuna siku amekuja kwa lift.
ati mimi nileta kuomba do, ana pesa ya mimi.
Ai.
Geoffrey watu wanatujua maana nisikianga mimi.
Guys, hebu nione kama nimefika 1K niingie.
Tuliambiwa ako Kibera. Yeah, hapa ni Kibera.
Alisema uko Kibera.
Hapa ni Kibera.
Si hapa kwangu la.
Haki, lakini Masafi anakuwaga anaongeaga tu. Yaani anaongeaga bora ameongea mdomo amefunguka.
Kuna mtu ameniambia ananipeleka angali anibuy iPhone. Mi sasa sipendi iPhone.
Kuna watu wako na vitu.
Mi hupenda
Niambie utakwenda utakusafiri date hii ndio cheaper.
date 6.
Mimi nataka kusafiri siku, utasafiri siku.
Alisema hauna maisha ati unaishi Kibera.
Ni ngapi?
Ati?
Hebu angalia hiyo siku.
Mali safi alisema hauna maisha unaishi Kibera.
Si niko Kibera hapa majuu. Pia yeye ako Kibera ya kwake. Mimi niko Kibera sasa, niko Kenya tu.
Hebu angalia hiyo ni ngapi?
Hii ni cheaper, imagine. Na hii ni unataka two ways kwenda na kurudi ama kwenda peke yake.
Ah, kwenda tu.
Acha nikuangalie time.
Ni 60.
Imagine nashangaa I don't know why.
Geoffrey anaenda wapi?
Basi hebu nipokee mpaka unitumie kwa email.
Itakuja kwa email alafu nitakusaidia kucheck in online.
Book basi. Ninaenda tu nifanye watu wanione.
Wakono kifly.
Wow.
Oh, Geoffrey.
Because nimechoka.
Usiku ukienda na hizo vitu na hii ni utakuwa unaniambia kama unarudi na book
Because ile nachoka mgongo mpaka
10 hours kama unaenda Kenya. Kenya yenyewe nataka 8 hours nachoka.
hebu hapana imepanda.
Si unaona? No, no, no. Hii nilikuwa nimechukua two ways.
Ah, ni one.
But si ni one. Lakini niambie time. Aki Geoffrey usiachwe na hii ndege.
Ah, wewe at any time najua.
Unyama uende usiku. Juu jua inakuja usiku.
Hiyo ni two way.
Yeah. Lakini sasa dakika 1.
Ah, weka one.
Niambie time.
Umeweka one na wewe iko juu.
Niambie time, Geoffrey.
Weka kitu ya saa 11 huko.
Jioni.
Guys, muni follow. Follow this account, it's Geoffrey. Jamani, si muni follow hii account. Lakini nyinyi na nyinyi toka. Munataka ni chikate matako.
Sandra. Sandra. Sandra, guys, tunataka kuona Sandra.
Hawani follow sifiki wa.
Follow, follow afungue kamera, tunataka kuona Sandra.
Oh my God.
Follow guys.
Wataka uje hapa.
Mi sahi ndio nimefika 600, hata sijafika 700.
Follow guys, tunataka kuona Sandra. Follow guys, follow, tunataka kuona sisi tuko na haja na Sandra.
Alafu hao watu wa TikTok wanapenda drama.
So unaona?
Sahi
Sandra mali safi alisema ulienda kukopa transport kwake, ni aibu.
vitu hata naweza kupea.
Haya, naisha ni book. Lakini ni 6 in the morning. Je, niangalie time zingine.
Ni Saturday.
Yeah, Saturday unazarauka, usikunywe pombe Friday.
Hiyo ya ni yeah, because nataka sema wala nichezea.
6 ufike saa 1. Hello.
Yeah?
Ni na wewe kwa nini hapo inakuja chip chip
Si mimi na bookingi. Si juzi ndio uliniambia niliona mahali. Nimekuja juzi nakwambia nazunguka siku hizi.
kamchanja?
Geoffrey sasa siko TikTok, nimedeactivate account.
Hata mimi nataka kutoka TikTok.
Sasa nataka yani nizunguke sasa watu wako.
Hebu niangalie, nipokee hiyo.
Acha nikubukie. Sanduku?
Alafu nitumie kwa email. Ako kangu kadogo hata hakana maana, hata usiende.
Sawa.
Hiyo naingianga nayo.
Sawa eh?
Iko sawa. Imesisaviwa mpaka kiti imeenda 52, si ndio?
Haina shida, at least iko cheap kuliko
Sandra,
I shit.
hujawahi nisaidie this is the round.
Nipatie majina zako.
Geoffrey.
This is the round. Andika.
Nani watu hatujafika 1K, tumefika 700.
guys, follow, follow, follow Geoffrey anataka kufungua kamera. Tunataka kuona Sandra. Sandra ilisemekana Sandra alisota akarudi Kenya chini ya maji. Sasa hii nasikia kuna kitu.
What's new? Nili.
Collo, mimi sikuenda kumwona Mali Safi. Nikiwa Kenya hata siku meet TikTokers, to be honest. Sitaki after ile upumbavu zake sikufanya siku meet.
Alisema wewe ndio ulienda kumuomba pesa.
Alafu
Nilimwomba pesa, mwambie aje waoneshe. Nilimwomba pesa gani? Mimi nilikuwa Mombasa, nikatoka Mombasa nikaenda Malindi, nikatoka Malindi nikaenda South Coast.
kuna kwingine, kuna kitu kingine.
I continue. Nikatoka huko nikaenda Nairobi, nikatoka Nairobi nikarudi Mombasa nikarudi.
Mimi hata nashindwa wewe
Ni wapi bwana?
Even continue.
ni mtu ako na pesa unaenda kuomba aje mtu ana maisha pesa.
Nilimwomba nini yeye? Email yako, andika email yako Geoffrey.
Kuja kwa email.
Ati mimi nilimuomba. Mali Safi pesa. Pesa which?
Na yeye anacheza live online 24.
Ndio ulishuka kwa kinyozi yake na au kulipa. Sasa mimi nashinda hizi nyebu gani?
Unafanya mtu mpaka utaki kukutana na yeye tena, tabia tabia.
Chuana alafu at gmail.
Ulinyoa kwa ulishuka kwa saluni yake na hukulipa.
Alikuwa niliinstalliwa wig Mombasa, Malindi na Nairobi. Not na watu wake.
Oh.
Mimi hata sikusonga.
Amali soko nikaona bukiria mtu hapa. Alafu unajua na yeye alikuwa anataka pesa, niliona.
Niandike email. Confirm email tena. So mtu kusema ati nilienda kwa sababu
Hiyo siku nilikuona unalia nikasema oh,
rafiki yangu ndo aliumizwa, I think.
nikaambia pesa, nikamwambia oh, nikasema kai.
Ulisikia vibaya? Oh.
Kwani kanaenda Kenya ovyo ovyo? Kangetulia tu hata kama ni depression.
Hata sasa naenda tena Kenya.
Simi najua.
Nikwambia
Wewe utakangi maisha huko.
hata ile Kenya kidogo.
Sasa ushaangalia chipu atakuona.
Wala ishaangalia mpaka ndege yangu naenda.
Kai.
Sasa niende tu.
Wenda mimi kuna time nitafikia kwenda. Si mimi unajua sijafanikiwa.
Andika. Mimi ndo nimefanikiwa.
Yeah. Mimi ningekuwa nishafanikiwa.
Sijafanikiwa, ni tu tunasupport kazi.
Nyumbani.
Eh, kujua.
Anyway, niambie address. Niandike address gani?
Yeye yeye yangu.
Ya kwangu. Andika kwangu. Eh.
Andika yangu.
Sasa utakuja kulala kwangu ndo utoke huko uende airport.
Andika hapa account namba. Hapo.
Kutoka huko utachelewa Geoffrey. Utakuja kwangu Friday.
Huko mimi naweza chukua taxi ni cheap.
Kwangu ni 5 minutes mpaka airport.
Okay. Andika hivi. Si unajua kai.
Sijui. Sasa kuja Friday hapo nakupeleka asubuhi. I think ukiangalia nani?
Mnakuja wewe?
Ah?
Sijafika 1K, ambia watu wanifikishe 1K. Yaani watu wako 1.2. Hao ni wengine ni wadakwa wanipendi.
Okay.
Lazima uweke code.
Berlin.
Ukipost damu.
Ah, what's the country?
Saa watu wanifollow nifike 1K seriously, mko na akili.
Code. Postcode.
Si watu 30 wanifollow jamani.
Postcode.
Eins vier vier. Tutachekioni online.
Utaletwa email alafu utacheck online.
Si hao watu wanifollow jamani.
Andika namba yako ndo watakupigia in case ukichelewa.
Korosa umesemaje unanitumia hiyo pesa ama? Sasa inaweza fungua
Guys, Geoffrey anahitaji watu 328, akona 672 followers. Sawa. Nilimwambianga vizuri sana hiyo unaona hiyo 1000 sahi ni watu 500 wamemfollow. TikTok algorithm cannot count one, it count two. Ukimfollow inaandika 2. Mwingine akimfollow inaandika 4. Mwingine akimfollow inaandika 6.
ya dirisha.
Sawa.
Bali naona ni kama
So bado anahitaji watu kama 320 na something. Tumfollow guys, tumfollow, tumfollow, tumfollow Kadama.
akajua tayari nipokea kwa dirisha.
Basi wewe. Kwani wanawake siku hizi wanajua
Okay, mulika tumbo nione venye imeridhika.
Kwani wanawake siku hizi vidole zinaweka mimba? I didn't know.
mwenye anakuja jama next hii mattress utailalia, nitaiweka vizuri. Mwambie nimewawekea stock ya mattress. Mwambie mimi ndio ukaribisha watu wanakuja wageni.
Mnaniambia nimekuja fanya nini hapa? Nimekuja kumuuliza Geoffrey vitu fulani, tunaenda mahali.
Amenisaidia guys.
Nimekusaidia na nini?
Yupo. Leta niwaonyeshe.
Ati nimekusaidia.
Ne, toa takataka hapa bwana.
Unaona? Hii mattress ni ya wageni wenye wametoka Kenya. Hapo ndio kwa Geoffrey. Kwani mkumbuke akarumu.
Bwana wewe tupe Sandra.
Ati?
Sana ameenda kupika ugali.
Nenda mulike. Kuna baadhi tunanyonga na yeye.
Siwezi mulika jikoni. Jikoni ni private.
Nasema kuna sufuria moja.
Nimenunua fridge kama ya yako.
Oya, toka kitu kama toka hapo. Bawi.
Geoffrey amefura uso.
Kaa hapo nikuje, kaa hapo nikuje.
Yeah, because nimerogwa.
Toka.
Kama
Nonsense. Wewe jimi za school, enda shule haraka haraka.
Kwa si ugali.
eh.
Nilikuwa nashangaa supermarket nilikuwa na no, but nasema ulipeka hivi.
Unajua hujawahi nunua hiyo. Hiyo ndio ugali ya white kwanza.
Kwa ile ya Nigeria.
Wewe unanunua hiyo? Na hii yake nipate mtu anajua kupika fufu. Mi siku hizi napenda fufu, hata sipendi ugali. Hata nikienda Kenya mtu anipikie tu fufu. But asinipikie ile okra ile. Ndio tumeanza new life. Naongojea watu wakuja wapake nyumba rangi.
Eh, Geoffrey uko na S22 Ultra. Sandra. Nimulike Sandra.
Watu wa hapa. Utanipigia tena.
Lakini Collo. Collo lakini Collo liko. Hata umeshika simu ile.
Ah, ila.
Sasa protect life. Yes.
Aki Collo. Collo huyu.
Sandra, ukikuja Kenya unitafute. Sawa.
No, niliacha pombe.
Na haina shida. Wewe
Ya Kenya.
Waambie mattress ya korona tunakalalia.
ukikuja unitafute. Hata mimi ni yangu.
Ama tumlete Collo next. Collo kuna passport was a process.
Ah, huyu akaniweka.
Kolo haiwezi.
Mimi nikikuja labda niishi na wewe. Geoffrey ni zaidi ya mkundu man.
Lakini wewe na Geoffrey kuna kitu mnapendana hivi.
Ah, Geoffrey tulikuwa nyongeza. Yeah, kuna masini, si umesikia usiku yote. Hii kadama venye kana fanya. Kwa hiyo dem, hii kadama. Hii kadama.
Kolo mimi nilikuwa nampenda tu kwa kweli. Nilikuwa nampenda wanambuli ana do hiyo time.
Jirani yako hapa, jirani. Sandra, nimulikie sura yako. Ah, bana niko karibu kufanya ile kitu. Geoffrey, toa sura yako takataka hapa.
Jamani wewe sijui pretzel. Hey, uchoki abeg Bosskhan.
Bosskhan kwa hapo. Unataka kusalimia Bosskhan?
Bosskhan anashangaa mimi client yake.
Umeshamwambia leo tena kwa
No, Bosskhan sasa hivi kitu kukuhusu. Kai nikuseme kwa nini sasa? Si umuulize Bosskhan anashangaa.
Walikusengenya, walikusengenya. Walikusengenya.
Bosskhan si anajua siwezi. Bosskhan ni lawyer wangu.
Geoffrey Nyabaga aka Kadama kutoka Germany, ukipenda mwite Madam Emeka kutoka Nigeria.
ananitanga yenyewe ni maskini.
Habari yako Geoffrey?
Hapana. Niko
Kai.
Nilisikia juzi ukisema nimechoka na hii akaunti, nina uwezo wa kuvua tu nguo nikaonyeshana uchi, akaunti ikaenda. What happened?
Kama Badera.
Silienda.
Ah, kwa ulifanya venye ulitaka Geoffrey.
Sasa ule mwenye alichukua akaunti ashachukua, anakuwekea sijui kitu gani, anakuja hapo inakwambia ukifinya okay uanguke kwa hiyo arai.
Ala.
Anakutoa juu pia ana logins.
Ana login ananitoa kabisa kwa live, so ninabaki tu nikiwa empty.
So unapita magumu.
Na mimi ni nani?
Ina maana akaunti ulikuwa una access watu wawili.
Si ako na email hadi wa leo.
Relation.
Sasa mimi nifanye nini? Wacha ng'ang'ana tafute pesa hata kama nilikuleta. Labda atanisaidia, si ndio?
Sandra.
Hawezi ule venye amekuchukia venye unamtroll.
Ah, yeye atakuja kutusaidia.
Lakini ule kijana alikuwa, wacha nikwambie Bosskhan, ule kijana alikuwa anataka mapenzi ya chini ya maji. Lakini
Hakutaka kuanikwa na Geoffrey hawezi.
alafu unajua kuna, yes, kuna watu ambao wanataka mudate but iwe private. Lakini sasa wewe ukakuja kusema kwa live ndio ikampatia stress.
But yeye si alikuwa ameniambia.
Asante.
Yeah, alikuwa amekwambia wewe lakini hakuambia watu wa TikTok. So huku kumbuka
Alikuwa ameniambia tukikuja hata TikTok wakijua. We don't have to
lakini si alipokuja tuliongea naye, nakumbuka ile siku.
Ni watu waongo, watu wa Kenya wanaweza kudanganya kitu yote wakifika maziwa na kutoka.
So anapitia magumu.
Nikasikia Geoffrey akasemaje Sandra? Eti hata kama nimeumia bado nitatuma pesa, nitamleta Johnson. Ndo kipenzi changu huyo.
Sasa hiyo
Huyu kwanza ni takataka. Nikasema la.
majirani. Sasa hiyo akisema hivyo kuhusu Johnson, Johnson akaingia kwa email akamtoa TikTok.
Ndio. Ala. Eti
Lakini Geoffrey umepitia magumu.
Akaunti ya Geoffrey ni Johnson ako nayo.
Lakini mtu ajitolea mpende Geoffrey. Unajua Geoffrey uko na mapenzi mingi ya kupatia watu but wewe hujaipata. Na kuombea.
Alafu sizipendi, mimi naweza
Lakini sasa ukidate mtu usimweke huko TikTok. Sawa? Fanya kama mimi, cheza chini ya maji, cheza chini, hata kama inakuacha.
Geoffrey anapenda mabuli.
Ndio maana kwa anatandikana na huyu mwingine na mnyonga.
Tusikie walinyongana, alimnyonga mpaka mshipa wa macho ukataka kumtoka. Ule jamaa naye ni nani akaenda akaleta kisu, wakakimbizana ndani ya nyumba kukawaka moto. Geoffrey akaambia utanipa mapenzi wewe, nimelipia visa, nimekununulia nguo na nikupe vitu gani vingine unataka. Yaani nakwambia Geoffrey alimvuruta rasta ule kijana mwa hiyo nyumba. Shiro akasema mtaniua kwa pressure.
Lakini majirani, wewe hata wajirani uko mbali, alivoland huyo kijana.
Sasa ulikuja ukapika pilau.
Si waliland huku ukamchukua hapa Berlin.
Yaani
Na mimi kesho yake huyo nikabebana na masufuria, nikaenda kuwapikia pilau, mgeni amefika kutoka Kenya. Hiyo usiku ndo walidinyana, I was there. Nikapika pilau na nyama ya mbuzi, aki hiyo siku nikapika mpaka pilipili.
Sandra, jana kupika pilau hiyo was first time.
Asubuhi anataka Ujaona hiyo siku nilipika sababu ya mgeni, shemeji amefika, nataka asikie raha.
Yeah, ilikuwa first time.
Na tukavuruta mabia, akakupendua usiku mzima. Geoffrey mpaka ukawa na hiyo siku ndio inafanya napata depression.
Lakini sasa kilichokuja kunishangaza, ule kijana ni mjinga unajua. Kwenye hii kesi by the way nilisimama na Geoffrey sana. Kwa sababu kwenye hii kesi kijana alienda kuongea maneno kwamba eti Geoffrey umenipea ukimwi, nitakuua, hujui wazazi wangu kilichowaua.
Yeah.
Na mwisho wa siku pia anazungumza kwamba hakulala na Geoffrey. Sasa tunajiuliza, unasema amekupea ukimwi. Sasa mumelala saa ngapi? Na unasema hamjalala wote.
Thank you.
Nikajinga.
Alafu mimi nina swali. Hata hajamaliza hata 1 month hapa wajua, I think hata 2 months hajafika.
Hata ukimwi unapewa aje?
Na kama ndio ukimwi kweli.
Nikajinga.
Kama kweli uko na uko umempea.
Yeah, of course.
Kwa mfano useme yeye ndo amekupea kutoka Kenya amekuja nayo.
But
Hakuna ukimwi alimpea, lakini kudinyana walidinyana because mimi ndo nilipika pilau.
labda yeye ametoka zake Kenya.
Hata hivyo inasemekana kwamba kidogo nifunguke. Inasemekana kwamba alipomwambia Geoffrey utajua kilichoua wazazi wangu, umenipea ukimwi. Kumbe inasemekana kwamba inawezekana yeye ndo ana ukimwi. Inawezekana yeye ndo amemwambukiza Geoffrey.
Kwa sababu kwa nini amwambie kwamba utajua kilichoua wazazi wangu? Kulikuwa kuna haja gani?
But sasa Boscan
Lakini Geoffrey si leo, wacha nikwambie Bosskhan, sasa ni saa 5. Nimekuja kwa sababu Geoffrey kuna appointment anafaa aende. Nilikwambie sisemi, nitakutext Bosskhan kitu. Kuna appointment fa tuende. From there nitakupigia Bosskhan na Collins. Hiyo tuongea privately. But achana na hiyo story for now.
Na hiyo godoro hapo juu ya
tunaenda mpaka
Nyamazisha mdomo, nitampigia Bosskhan na Collo baadaye.
nini?
mtaona hata kwa live, I think uingie live na simu yako uonyeshe ni kipimo ndio washika adabu, waseme mi ni mgonjwa jamani.
Yeah. Kama yeye ana mambo yake ni yeye, but sasa sikuwekele.
Yeah, because mi nimedoka ba nimekuwa nikidunga ya one year naekewanga ya one year.
Geoffrey anakunywanga ile prep ama inaitwaje? Na ile matembe unakunywa inaitwaje?
Germany ilibadilisha, Kenya ndio wanameza
Jua unapatiwanga hiyo kitu.
napeonga ya one year, so nimefika next month ndio nafaa kumaliza nidunge ingine, but sahii naenda kudungwa tena ingine.
Najua hiyo. Sisi tuenda kwa daktari, tuko na appointment. Tukifika tutapiga simu.
Yeah, lazima nidunge ya protection. Hiyo ni kama condom nimeweka kwa mwili. Alafu hata nakuita niko na ukimwi. Hiyo ni condom. Naweza kupea benuba
Acha kuna family plan.
Akona family planning. Akona family planning.
sio family planning. Uliza watu wanajua prep. Prep Kenya watu wanameza daily.
Geoffrey anatumiaga prep since nimjue.
But mimi udungangwa shindano in Germany. Niliwaambia sitaweza kumeza.
Jamani, what jamani? Sometimes ni vizuri kujiprotect guys, eh?
Asa ujiprotect jamani, hii mikundu sometimes ndio zinaleta ukimwi ofisi.
Unajua magay na malesbian ni rahisi kupata ukimwi kushinda mtu straight na au ma straight.
Tena kukisiana
Kwa sababu ma scissors, alafu mikundu, alafu unajua hizi ma tools. Mimi mwenyewe hizi hii kwa no, unafanya unakuwa na ndio friction ama itongaje?
watu siasina ukimwi jamani.
Hizi ma tools si nzuri sometimes.
Si mimi naona maika kadoroko.
Unakumbuka ile dawa yako? Si nzuri ile Geoffrey.
Kaniuliza Geoffrey kwa leo nani?
Ile si nzuri. Unaweza bambuka bambuka, alafu kibambuka alafu mwanaume akikuingia kila siku niko na kuadvise.
Sio mzuri. Inaweza kukuwa nini affected najua.
Yes, ndio nakwambia usikuwe ukitumia sana sana.
Mi naipenda. Nimekuwa addicted kama unga.
But it's okay. So, mi unajua mi sipendi watu
Siku ya kuta kwake.
Ukisaa dungwa hiyo sindano, mtu akudinyi udhiki.
Unaona vile nakuta ya kwake. Kusema kananuka hivi.
waulize. Sindano waulize sindano gani kwanza hiyo ongea.
Kama
Adamu anakuja preps. Sindano gani na anakuja preps?
ukisaa dungwa hiyo sindano, so mtu akikudinya gonjeki.
Hawezi. Hata ukiwa na ukimwi.
Sindano gani Geoffrey?
Si problem.
Si najua ameza tembe.
Unadungwa sindano.
Kwani kuna prep ya kudungwa?
Jamani.
Lakini niliacha unakunywa ile matembe.
Kenya ni kumeza, but Germany.
Hapo umetucheza. Eti unadungwa sindano ndio ukidungwa.
Ati. Oh God, hebu leta hiyo simu yako nikuonyeshe.
Lakini kuna dawa ya kuna hiyo dawa ya kudunga usipate ukimwi.
Leta nikuonyeshe.
It is expensive, it is expensive naijua.
No, mi ni naenda kwa NGO, NGO inanisaidia.
Wewe lazima upate for free because of NGO na kila kitu.
My ya wananisaidia.
Lakini mtu kama mimi juu sijajienda kwa serikali kusema mimi ni lesbian, siwezi dungwa Exactly.
Unaona vile hao wanawekewa matiti for free. Yeah, mi usaidie.
Yeah, no, for Geoffrey ni ukweli guys, ni expensive kwa kama wewe Collo ukienda mwenyewe hivi ni expensive. But for kama Geoffrey juu kwa hizi inaitwa NGO nini nini?
LGBT.
LGBTQ. Mtu kama mimi sasa enda kudunga free juu.
Si hata wewe ni LGBT.
Lakini kwa serikali mimi ni LGBTQ lakini kwa serikali hawajasema, sijasema mimi ninapenda wasichana.
But hujajiregister kwa serikali.
So nikienda kudunga hiyo sindano ni expensive, but for you it's cheap. Hata unaweza kama matiti.
Si mwendanga hizo conference iko Kenya. Alafu tena iko na advantage na disadvantage. Unaitwaje?
Disadvantage, disadvantage.
Inaweza kosa kukosa ya huko. Oh, yeah, inakuwa na stress guys.
Lakini usijali Collo, tunaenda hosi tutakupigia.
Lakini sasa Geoffrey, umeachana mapenzi ya mbali, sasa hautaendelea ya kupenda mtu akiwa Kenya.
Mimi hata sahii kudate mtu mweusi never again. Heri nidate. Si mwambie mimi sahii ni wa
Unataka kudate mzungu?
Bosca, mimi nimerudi kwa wazungu, mimi si tena sio Afrika.
Kwa hivyo unataka kudate wasungu peke yake?
Simu niko.
Tumiwa video Geoffrey, umevaa dera unanyonyana midomo na mwanaume amevaa miwani mzungu, ukiwa kwenye nyumba ya mtu.
Juzi. Ni wale mzungu.
Umetumiwa na nani?
Nimetumiwa na majirani, si unajua wambea wako kila mahali.
Hiyo ni uongo, mimi sijapigana na mtu.
Umenyonyana midomo nusu ikate, amevaa miwani huyu jamaa, namuona hapa ni kama mzungu, si mzungu, ana rasta.
Oh, hiyo Mswahili si huyu.
Ah, yule wa ile siku. Si mzungu, ni mkia kwanza yule yongea Kiswahili.
Ni Mtanzania alafu mamake amekufa.
Ni Mtanzania, Mjerumani. Eh.
Mamake ndio Mjerumani.
Ni ex boyfriend. Yule wa ile siku kidogo tufanye drama.
Tuko naye.
Ndio nasema ile siku kufanya drama ni wa dreads.
Amenirudia tena.
Lakini sasa usimpige Geoffrey.
Siwezi mpiga.
Yule mwanaume kwa atakusaidia.
Ule mimi ndio namtandikanga kumleta simu.
Sasa usimpige. Ile siku ulimpiga kwa nishtu, usimpige ni kapole.
Alafu babake akaenda akaambia babake huyo Mtanzania, huyu baba ananichukia.
Of course unapiga mtoto wake kwa nini? Usimpige sasa.
Huu ni uvivu wa kutomba tu Geoffrey.
Akiboska.
Ah, mtoto wake alikuwa amemwambia kwanza, mtoto wake alikuwa ameambia babake, nimepata boyfriend ndiye nataka kuoa.
Akiboska. Mtu ni wewe.
Kwenda kumuonyesha picha hivi. Akamwambia, "Oh,
Anakuja TikTok.
East Africa, Kenya." Akavuvukuza. Alafu mtoto wake akamwambia it's okay. Siku hizi mtoto wake ananiambia
Lakini ule mzungu ule ni mkapuchino ni kapole. Hiyo siku nilimwona huruma kiniambia talk to your friend.
nikapole. Leta hiyo simu nikapigia because kameenda holiday, kakwangani.
Sijui. Sasa umpigie umsumbue.
Kameachiliwa pesa hivi, pesa ni mingi.
Mbona jana naye?
Sasa nimeenda na hizi mouse zangu. Kameenda.
Ama Geoffrey fanya hivi. Olewa na yeye ama mzae.
Ah, yeah, nataka tukue boyfriend.
Si mzae.
Minyiri, how are you?
Sio mzae, mzae kuzaa. Ule ukimzalia hivi.
Sasa unasema matako.
Hapana, si mnachukua mtu anaoshikia mimba. Kama mimi sasa, mimi na demu wangu. Sitatafuta
Kuzana matako ndo gani hiyo?
ati kuzaa matako ni gani? Ona, fanya hivi. Mtafute msichana awabebe mimba. Mimi niwabebe. Mimi nataka nimbebe bibi yangu, mimba nitabebea nyinyi. Lakini sasa itafutika na wazungu au Afrika.
Yaani sitawahi leta mwanaume mwingine kutoka Kenya, ili wateseke huko, wahangaike huko, ni watumiange pesa Kenya.
Johnson umemwacha?
Sitaki eti nimtumie 2,000 akae nayo Kenya kuliko kumleta majua alitesa kupiga ngumi.
Geoffrey, wema ulizidi uwezo. Binadamu siku hizi hawana wema, ni watu wabaya sana.
Alafu matakataka zingine zimetoka hapa, umesikia? Zimepigia mado.
By the way, Geoffrey mamake amempigia simu kada nani Bosskhan, anamwambia so pesa umeleta mwanaume na nyumba imesimama. Eh? Mamake amekasirika. Mwambie mamako asikupangie maisha. This is your house.
Si bora ungempandisha ndege shosho akaja kuhangaika Ujerumani, unamleta mwanaume.
Mwanangu hataki maisha ya kuja hapa hangaika.
Lakini sasa acha nipatie advice wazazi kama mko hapo. Saa zingine mzazi anafaa ache mtoto afanye kitu hata kama unamjengea.
Kuna wao kazi ni kunifuatilia maisha yangu,
Sometimes hiyo ilikuwa ni happiness sana, ulikuwa unaleta boyfriend.
hata hana appreciate.
Ulikuwa unaleta boyfriend, boyfriend ndo amekufanyia ujinga.
Huyo ni roho yangu ilikuwa.
Yeah, sometimes mzazi anaelewa.
Yeah,
Na Sandra, sijui kijana alimfanya nini Geoffrey kwa sababu hawajapendana muda mrefu.
Alimroga, Geoffrey alienda kwa babu, si normal. Na mimi nilikuwa Kenya nikakuangalilia.
Eh?
Uliroga. Ui, my mouth. Shika simu yako.
nilienda
Ulimwangalizia. Na mbona Geoffrey hawezi kukaa? Ni wamemvunja mgongo au?
Geoffrey juzi alitombwa na ule mzungu ameumia matako.
Hii. Mkundu siafu.
alafu change address.
Namba nitakupitia haraka, ninakwambia tuende hiyo appointment.
Lakini si ndio.
Penye naenda sasa kuko wazi.
Ni hapa hapa.
Ni hapa nitakwambia.
But sio mbali nyumbani.
Mimi mwenyewe pia naona mapenzi yananifanya kama wewe. Mungu wangu.
Of course.
But na Sandra pia unaga bahati ujue, unaga bahati ya mapenzi.
Wewe ni sasa hivi niko na bahati.
Oh, really?
Mimi sasa sitaki maneno. Nimefocus. Sina hata account ya TikTok ni deactivate. Sasa sitaki kudate watoto wa TikTok. Naweza vinaleta hata yuko TikTok.
But ule Kolo mbona ongei?
Koro ndio Chicago.
Kolondo next tuna import.
Hiyo ndio next Chicago.
Ala.
Yeah, Kolondo tuna import next. Alafu after yeye
Na Kolo unafikiri Kolo anaweza kataa? Mimi ninavyomuona Kolo hawezi kataa kuja, hawezi mind.
Oh, of course.
Mimi labda siwezi, mimi labda niende kwa Sandra. Hey, Geoffrey atani.
Lakini Kolo, mbona Kolo hujai niambia I love you na unamwambia Geoffrey I love you?
Nashangaa.
See, I love Geoffrey and I love, but now I love Sandra. Hey, Sandra, hebu mulika sura yako.
Mbona uniambii? Tunaona mnaambia I love you, mimi uniambii na mimi ni baby girl.
Sandra, hebu sura yako nione. Hiyo kinipea siwezi kupata.
Kuna mtu hapa anasema ati wale wazungu ni kadhaa si mmoja. Of course, kama na wazungu 50 nikufanyeje? Wewe mbona una hata huyo mmoja? Leave me alone. Please.
Yaani wacha nikuambie.
Hey, mtu akikuna na wazungu anakasirika.
Juzi nikaenda kwa ile club. Yaani umeona mzungu anakataa mzungu mwingine anishike.
Yao kakaza kushikwa.
Ai, bora namwambia don't touch this guy. It's my type. Na mimi ni nani?
Hii ni fake.
Sasa huku sio nilinunua because nilikula mmoja nikamaliza.
Ui.
Ungeniletea Kenya.
Una mimba Geoffrey?
Mimi sijui siku hizi napenda mawe. Unaona guys, I like it.
Ama una mimba?
Nilimaliza huko.
Ana mimba tena.
Wewe si Geoffrey ana mimba.
Na kuna wa Nigeria saa hii. Hivi ndio kwa
Si unaona ameshindwa kukaa, sielewi amemfanya kitu gani.
Yaani ulikuwa kwa mzungu ama kwa Nigeria huko juu?
mimi siwezi niko Nigeria.
Wakamnia mkamera mgana ule kwa mpiga simu ile siku.
Ah, mimi saa hii na
Geoffrey, sasa focus tu na wazungu. Wazungu wako na roho ya utu.
At least watanihurumia nikienda chini yao.
Wengine.
Mwafrika anaweza kuja akutombe na akupiga chupa ya mkunjo akuongezee.
Na mamake wallahi.
Umeona Steve amechukua Menes, si ameniumiza.
Boscan, umepata hiyo chai?
Nimeshapata, nitamwaga jioni, nasikia kuna mapenzi mazuri.
Sawa, na tutakufuadia bikini.
Menes amevaa bikini anaonyesha Steve ndiye amtombe.
Bikini.
Sandra, hebu nitumie, nitumie.
Umepata hiyo?
Mama yo, yo mama.
Acha nikutumie. Mwenzako amevaa bikini akasahau tukaisnap cha. Mimi na Geoffrey.
Yala bila. Kwa hiyo nani kwa hiyo mwanamke ni nani pale?
Si ni Menes.
Boscan, ngoja nikutumie.
Ehe. Nitumie, ngoja nichukue simu yangu.
Uzuri siko TikTok uzuri wangu.
Yaani
Usijali, nitumie haraka haraka Sandra.
Menes alikuwa hivi, hakuwa anataka kuona watu waone.
Imagine nimeshtuka hiyo picha.
Bikini,
Bikini kwa nyumba.
Alafu na Steve amevaa kashoti.
Hey. Mambo ni mengi huko nje.
Alafu
hebu fanya haraka haraka Sandra.
Yaani unasikia roho inakuuma.
inaniuma because huyo mwanaume mimi ndio nilimfanya akakuja online, hakuna mtu alikuwa anawajua.
Uzuri Boscan huwa ni lawyer wetu.
Ni kweli.
Steve hata hakuwa anajulikana mtu. Inaniuma.
Lakini haunaga bahati ya mapenzi hata hivyo Geoffrey, sijui kwa nini wewe.
Itabidi tutaonekana baada ya Nairobi. Wewe usinivunie.
Kolo, umesikia Geoffrey? Amesema inabidi atombane na Diana.
Kapunye. Kapunye.
Kapunye.
Geoffrey toa.
Tuanze kwenda.
Uwezani na Kapunye, wewe bado ni kijana mdogo. Hauwezani na
Mimi si mtu. Acha nilale kidogo. Basi ndio
Na Geoffrey, mbona huwezi keti chini vizuri?
nimeumia mgongo because ya kutafuta madeni za watu nilipe.
Ai, aje.
Si nimeenda kujiuza haki ndio nilipe madeni. Haki watu wengine wananitusi aje na ni Wakisii. Oi. Mi hata simu block. Watu wakiona hakuna usaidizi kwa Geoffrey muniache, munitoroke. Mi hebu ni focus ya watu wenye tunasaidiana pesa kwa pesa, tulipane madeni, tutongozane watu, tunasaidia watu chini ya maji. Wengine nikiwasaidia bado mnanitusi, so niwafanyie nini? Hebu ni focus na watu wenye wanataka kujiona maisha mema. Acha nipigie nani akujie pesa ingine hapo. Acha nipigie best yangu. Nyi kuliko nipeane pesa Kenya, acha nipee huyu do. Acha nimwambie kuna pesa anafaa. Watu wa Kenya ni wale wale, hata ukiwasaidia bado wanalia. Hakujia pesa, nimpee pesa alafu ni yeah. Ni pesa ya kulipa madeni, nimeanza kulipa madeni. Collins Koro Malisafi amewahi kuambia uende mtombe because ningi
Alisema ulikuwa unamtaka.
si alikuwa anainamisha mkundu juu ndio alimtumie 10,000.
Alisema wewe ulikuwa unamtaka wewe mpaka ukamtumia video.
Alikuwa anainua mkundu juu ndio alimtumie 10,000.
Wewe ndio ulimtumia video. Alisema hakuna video yako.
Wow.
Geoffrey amepelekwa mbio. Amepelekwa Shakahola.
Nani amemtoa Geoffrey?
TikTok imemtoa.
Nani kamtoa? Eh?
TikTok imemtoa, imesema kwamba ako na ameongea maneno machafu ya ngono na kuhusisha uchi ya watu.
Oh, ile si ya Kiswahili pia siku hizi mambo ni mengi, hata hatujui hata tutaongea kitu gani this time around.
AI, AI, AI.
Ah, na alivyokuwa amejibinua kama kuku kapanda baskeli, unaona alivyokuwa amelala kwa hiyo kitanda.
Lazima kuna jambo. Unajua
Mm?
mdema wa mbali ukilia, sijui ni kitu kama hiyo.
Mm.
Unaona venye amelala na pande moja ati hivi.
Ama na pande moja, ina maana ilikuwa ni style. Kidunia na mama. Uvivu wa kutomba tu, maskini ya Mungu. Akinyabaga mimi.
Unaona venye amelala na pande moja.
Amelala na pande moja. So unajua nalipa deni tarehe 5 kesho kutwa. Katika ile pesa alikopa pesa Gulf ya msichana wa Gulf ili amlete huyu kijana Germany.
We, na alimpeleka ukweli?
I swear to God, yes. Kwa hiyo
Ni Johnson mgani? Huyu Johnson wa
hapana, sio Johnson wa Mwakio, hapana, ni Johnson mwingine, ni Joe mwingine. Kijana kimoja hivi kina mashavu kama ya panya, kina rasta kama za Magda.
Oh, akampeleka.
Akampeleka nani huko Germany. Wamefika Germany, wametombana mpaka wamevunja vitanda vya Shiro.
Na sasa ye mwenyewe hana hata maisha iko stable, anapeleka aje mtu jamani?
Sina kwambia nyege inaweza kukufanyisha mambo ukajuta baadaye. Hii ni nyege tu. Nyege ina import mtu kumtoa huku mpaka
Kwa sababu hana hata msimamo, hana hata maisha imesimama tu kidete.
yeye mwenyewe bado. Unajua ndio hivyo tena. But huyu kijana ni kwamba ni kama alimwendea kwa mganga huyu Geoffrey.
Yeah, by the way, just wacha nipange.
Kwa hiyo huwezi mpenda mtu ndani ya 2 months, 2 months umpandishe ndege umlipie kila kitu.
Ni ngumu
Na ni pesa mingi.
pesa, but this time ni watu tu hawajajua. Mwezi wa 6, wa 7 na wa 8 ni mwezi ambao visa zinatoka kwa wingi, kwa sababu watu wanakuja kucheza miziki huko, kurukaruka na vitu vingine. Kwa hiyo ni opportunity nzuri, yani summertime watu wengi wanatoka Afrika kwenda majuu, inakuwa ni rahisi.
Kweli.
So Geoffrey akatumia hiyo opportunity, alikuwa hana pesa, unaambiwa kaenda kukopa huko Gulf. Alivyokopa sasa, mwenye pesa zake anamdai, anataka kumtoa roho. Inasemekana Geoffrey anafanya kazi mbili mbili, usiku anaingia kwenye app anajiuza, akinyongesha wazungu na huku wengine akikutana nao live live. Tarehe 5 analipa pesa ya huyo msichana pesa nusu. Tarehe 5 nyingine mwezi mwingine anamalizia deni, na hivi ana appointment leo.
Alikopesha pesa akifacilitate.
Imagine mapenzi Collo,
What?
si hata wewe unge
Lakini umejua hao vijana wetu wa siku hizi, hata niko na rafiki yangu fulani, siwezi mtaja, ameweka mama wa US kwa chupa. Huyu mama wa US kazi yake sasa hivi ni kutuma pesa, kutuma pesa. Juzi amebaiwa fridge kama ile ya Nyako, amebaiwa sijui nini. Mimi nashindwa anafanya nini, na wamepatana hata wiki haijaisha. Kwa hivyo ukiongelea uganga, uganga sasa iko Kenya kwa ubora wake iko kabisa. Unafanya tu, unastuka tu, mtu anakuziba macho, unatoa tu, unatoa tu hela, unatoa tu.
Tunarogwa. Nilitumiwa juzi, nilitumia vineshi, nilitumia vineshi inbox vimejazana, nikaona kineshi ya blue, ya red, ya kila aina, eti chagua mwenyewe. Nikasema Mungu wangu, haya ni mabalaa gani usiku unaniamsha na naangalia vineshi? Mungu, nikasema kama ndo tunarogwa, unajua ndo njia ya kurogwa hiyo. Mtu akikwambia chagua mwenyewe, utafikiri ni sambusa za nyama, eti chagua mwenyewe. Sasa ukifocus na hapo ujue umeisha. Mambo ni mengi,
Ukichagua tu hivyo wewe umeisha.
umeisha. Leo ndo nimeamini hakuna ndugu katika hii dunia. Ninaeko.
Ah, tunakusikiza. Ah.
Collo, ngoja tu niongee hapa kwangu, nitaijazia chai, nitainani. Kuna watu, kuna masista wawili wamedipotiana. Huyo sister alikuja majuu kitambo sana, akafanya kazi, maisha yake yakamwendea. Sasa basi akaenda kukopa pesa. Alivyoenda kukopa pesa, akaona sasa kuilipa itakuwa ngumu, si akaenda akaleta ndugu yake kutoka Afrika. Alivyomfikisha hapa, nikisema hapo namaanisha huko majuu yani. Sister akaanza kufanya kazi ya, ngoja block. Sisi siku hizi hatupendagi negativity, huwa tuna focus. Umesikia sasa Collo? Huyo msichana alivyofikishwa hapa kama furahi, sister, thank you so much kwa kunileta majuu na enjoy, maisha ni mazuri. Akamwambia unatakiwa uanze kazi. Akamtafutia kazi, akaanza kufanya kazi. Mwezi wa kwanza unaisha, ule sister akamwambia, sasa sister, mbona sipati nani mshahara? Nafanya kazi lakini sipati pesa, tatizo ni nini? Sister akamwambia, pesa gani? Pesa yako yote inaingia kwenye akaunti yangu na siwezi kukupea sasa hivi kwa sababu tuna mengi ya kuzungumza. Kumbuka before analetwa hakuwahi kuambiwa chochote. Unasikia Collo? Muda umeenda, muda umeenda, akamwambia sasa sikiliza, inabidi unilipe deni la kukutoa Afrika kukuleta majuu. Nilikopa pesa zaidi ya paundi 21,000, 21K. That's a lot of money Collo.
Lord.
Inakimbia kama milioni 3 huko kama sikosei. Mi siishi majuu, naishi Zimbabwe, sasa sielewi. Unaambiwa Akamwambia utafanya kazi kama punda. Hao ni ndugu wawili waliozaliwa tumbo moja. Utafanya kazi kama punda ulipe hiyo pesa. Ukikataa nitakufanyia kitu ambacho utakao usahau. Ukumbuke hiyo deni ni la sister yake, lakini anamwekelea huyu msichana amemtoa Afrika, anafanya kazi kama punda. Alivyofanya zaidi ya mwaka mmoja akiwa majuu, anafanya kazi kama punda.
Na alipi.
Mwaka mmoja ulipoisha, ule sister akamuuliza, sasa mbona uniambii kama nimemaliza deni au inakuwaje? Akamwambia hapana, bado miezi 6 jiongeze, ndo umalize deni mambo yaishie hapo. Ule sister mgeni akaanza kufanya kazi ile miezi 6 pia iliyobaki akamaliza. Alivyoona hawezani na sister yake na tabia za ndani na ameshamaliza deni, amefanya kazi kama punda, matiti yanamuwasha, tumbo imemvimba, miguu inamuuma, majuu sio mchezo unaambiwa. Collo alichofanya ni kwenda kuhama mwa ile nyumba ya sister yake, aende tafute sehemu yake peke yake, aanze kujipanga maisha upya.
Kweli.
Unanielewa?
Nikuelewa.
Alivyosema anahama tu, siku ya kwanza ameinua mkundu juu, amehama mwa ile nyumba amehama mwa ile nyumba ya sister yake. Collo alitiwa makarau, alienda kuripotiwa na sister yake. Dada yake akamripoti anafanya kazi, ana makaratasi na vitu vingine. Hivi ninavyozungumza na wewe, yule sister amepandishwa ndege, yuko Afrika.
Baada ya kufanya kazi hizo zote bila malipo.
Yes, na ni ndugu yake wa damu.
Hey.
Yaani nasikia kulia, maisha ni magumu. Collo, haiwezekani ufike majuu ufanye kazi mwaka mzima na nusu, unafanya kazi ya kulipa deni ndugu yako wa kuzaliwa, utoke tu ghafla anataka kukufanya mtumwa, utoke tu uende ukajitafute maisha mengine, akuletee makarau. Sasa unapandishwa ndege, unarudi Nigeria, unarudi Kenya, unarudi wapi? Mambo ni mengi, dunia ina mambo. Ndugu hawana huruma, mashetani. Haki inauma Collo, ndio imeniuma sana we.
That is
Ndio maana nasema bora nimpende Okaro, najua sio ndugu yangu, kuliko kumpenda ndugu ambaye atakuja kunitoa roho. Haki ya Mungu, nimeangalia hiyo habari, nimesikia roho inanipiga pa, nikasema nani wa kumwamini?
Kiswahili inasemaga sijui nduguye cha mlanga hui, sijui nini. Mimi sijui Kiswahili. Kuna ile inasema a stranger might help more than a brother.
Exactly. Relative hapana. Hii biashara relative nilikuwa naisikiaga, najua tu ni mambo ovyo ovyo, kumbe watu wako serious huku nje, wanafanyana vituko.
Lakini umejua jirani, umejua kwa baadhi hata ya downfall za sisi wenyewe unapata kuna mikono ya familia.
Familia.
Ukifuatilia story ya mtu, Bosskhan alikuwa kana nyota, alikuwa sawa kimaisha, alikuwa nini? Siku hizi anapatikana tu kwa vilabu, anapatikana tu amelewa chakari. Ukifuatilia polepole, familia iko na mkono.
Familia ni wabaya bwana. Damu ni nzito kuliko maji ni msemo wa zamani. Safari hii hakuna cha damu kuliko maji. Ubaya unaanzia nyumbani.
Kweli.
Hata ukitoka majuu ukifika tu nyumbani, usifikiri wanakufanya ubaya ni villager. Hao hapo hapo ilipofikia tu hao ndugu zako wa ndani hao hao ndo wanakunyoa nywele usiku. Umelala wanakupatia kitano na chana nywele, anaamkia kwa mganga asubuhi. Ndugu yangu ametoka majuu, wanakushughulikia. Unakuwa kichaa, unaanza kujipaka mavi, kwisha habari. Ndugu hao mashetani. Ndugu ni kubaya. Unasema mavileja ndo wabaya, mavileja wameniroga, sitaki kwenda ushago, hutaki kwenda ushago, ndugu zako ndo wabaya hao. Si ulisikia hii story ambayo ilikuja kwangu?
Kwa familia tu.
Ulisikia kuna story juzi ilikuja kwangu, kuna sister unajua pale kwangu kwa watu wanafungukaga pale. Huyo sister amekuja kufunguka kuniambia Bosskhan, yeye yuko Gulf.
Ni kama mimi na Eko au niko sawa?
Uko sawa, uko sawa.
Huyo sister alifunguka, roho iliniuma, akaniambia namna alipata mimba. Alivyopata mimba alikuwa shule, akaacha shule, mwisho wa siku kwao wakamfukuza. Alipitia mateso makubwa sana, alipitia mazito sana ambayo yanauma. Kama unavyojua Collo, mwanamke akibeba mimba anahitaji kuonekana, apate chakula, vitu vingine, maisha yaende, kwa sababu sio mmoja, wameshakuwa wawili. Historia iliniuma. Ameshafukuzwa na pa kwenda, mambo yamekuwa magumu, anaokota mikate, anakula vitu vya ajabu ajabu barabarani. Mwisho wa siku akaenda kwa rafiki yake, huyo rafiki yake akampeleka kwao, wakaanza kuishi wote hapo. Maisha yameenda, maisha yameenda, ameshaanza kupendeza, akapata bwana. Alivyopata bwana akamuoa. Kumbe yule bwana naye ni buli na ameshambebesha mimba nyingine. Mambo yakawa magumu Collo, akaona hana cha kufanya, akafunga safari kwenda zake Saudia. Alipofika Saudia akaanza communication na wale ndugu zake ambao, no, nimeruka. Kabla ya kwenda Saudia, sasa wale ndugu wakaja kumuomba pale alipo sasa ameshaachana bwana, wakaja kumuomba arudi nyumbani na watoto. Amerudi pale nyumbani, maisha akawa ni magumu pia, manyanyaso akaendelea. Dada wa watu akafunga safari akarudi Saudi. Alipofika Saudi amefanya kazi kama punda. Collo amefanya kazi miaka 2.5 akifanya kazi. Kama tunavyojua, Mwarabu atakupiga ngumi ya mgongo, ngumi ya kinembe, yani mambo yanakuwa ni mengi mwa hizo nyumba. Unakuta mwanamke, hata dada zetu wa Gulf wanapitia mambo magumu Collo, anapiga deki, anasafisha nyumba kuanzia juu mpaka chini. Wakikwambia wanaumwa mgongo, walai sio siri, ni ukweli. Ana uwezo wa kutumikia familia zaidi ya 3 au 4, mtu mmoja peke yake. Hiyo pesa alivyokuwa anaipata, kumbe alikuwa anatuma pesa yote nyumbani, anamtumia mama yake, yule mama yake ambaye alimkataa, yule mama yake ambaye alimfukuza akiwa na mimba. Guess what? Mama yake na ndugu zake ambapo watoto wake wako hapo hapo walikuwa wanakula ile pesa zaidi ya miaka 2, wanakula pesa yote bila yeye kujua. Wakijua pesa zinapelekwa benki. Sister yetu amemaliza contract, anarudi Kenya. Kufika Kenya, watoto wake afya haipo, afya yao sio nzuri. Anaulizia pesa, matusi ni mengi, anakuta pesa hakuna. Alitaka kuwa kichaa. Alifunguka juzi, tumbo iliniuma, nikasema hii dunia ni nani wa kumwamini kama mama mzazi ana uwezo wa kukufanyia kitendo kama hiki, na ndugu na watoto wako wakiwa hapa, na mtu baki itakuwaje? Collo, bora watu baki.
Na ukumbuke hawa wasichana wetu wa Gulf, mmoja mmoja kutoka platform akasema kwamba yeye anapigiwa simu kila siku, baba yako ni mgonjwa, ndugu yako ni mgonjwa, mama yako amegongwa na gari, baba yako amegongwa na pikipiki. Kila siku wazazi wanaleta issues as in to get money out of her. So alisema Collo, mimi nimeshindwa kusave, sijui nifanye nini, nafikiria kurudi Kenya kwa sababu Kenya kila mtu anampigia school fees, chakula, nini, polisi ati ameshika mama yake kwa shamba, sijui nini. Kumbe haya yote ni maneno wazazi wamechora kumlaghai hela. Unaona? Kwa hivyo mimi hata nilisema hapo, hao wasichana wako nje, they are more vulnerable manze. Unafanya kazi unapata hata wengine unapea hata mzazi pesa aweke. Mzazi ana vanish into thin air with your money. Ukikuja Kenya nakwambia nilikulea hizo miaka zote bila wewe kunilipa. Unanidai nini? Mtoto wa mtu anaamua kwenda kujinyonga. Anaamua kwenda hata kukua mwende wazimu, unaelewa? So it is really sometimes difficult kuelewa what these ladies go through. Unless wakuje kwa platform kama ya Bosskhan ama hapa wajielezee. Saa zingine unasikianga kulia because you feel like ndio mtu akae Gulf 4 years akuje mkono mtupu ama akuje akiwa na matarajio kwamba naenda kununua shamba, mzazi ameniwekea hela, naenda kufanya investment zangu, naenda kununua plot, naenda kufanya nini, kufungua biashara na kadhalika. Kufika hivi unapata hamna mtu anajua hata pesa zako ziko wapi. Yule alikuwa ukimtumia hela saa hizo anajifanya yeye ako mgonjwa eti sasa hawezi zungumza, unaelewa?
So maneno ni ngumu sana, maneno ni ngumu sana. So mimi nilikuwa nimemwambia Bosskhan, nilikuwa narudi nikisema it is not your responsibility. Your parents are not your responsibility sometimes. Okay, it depends with the type of a parent. Kuna wale wanaelewa, lakini kuna wale wa kukukamua. Okay, siku hizi kuna wazazi wajanja mpaka wanakukamua. Imagine uko nje ni miaka 5 6, hurudi nyumbani uone hata watoto wako, kisha ukirudi unapata kwamba ndugu zako zote walikula pesa yako, wanaenda kwa jirani, wanapiga picha nyumba linalojengwa kule, wanakutumia nyumba imefika kwa ground floor, imefika kwa linto, tunapiga mabati. Lakini ukirudi hivi unapata kwamba hamna chochote, unapata hamna chochote, unapata hamna chochote, utaanza
Umenikumbusha stori nyingine. Sasa basi, kuna rafiki yangu mmoja hivi. Huyo rafiki yangu akiduni na mambo. Mimi bwana, mimi na wanawake mpewe heshima. Nimepitia mambo mengi sana. Huyo rafiki yangu sasa akaanza kudeti mwanamke yuko China. Wakadeti online, hawajawahi kuonana. Haya mapenzi ya mbali nayo sio mazuri. Nikaona ghafla bin vu ule rafiki yangu amenunua gari, sitaki kumtaja jina, amenunua gari. Mimi nikijiuliza, sikuwa najua kwamba sikuwa najua ni kitu pesa anapata wapi. Amenunua gari, ameanza kujenga, mambo yanamwendea. Nikasema au anauza figo au anauza mavuzi Dubai. Huyu kijana vipi? Mbona simuelewi? Utajiri unatoka wapi wa ghafla ghafla? Kumbe jirani, kijana anatongozana mwanamke yuko China. Ni mwanamke anauza uchi wake miaka mingi, amekusanya pesa, ameshachoka, anamdanganya tamuoa. Hey, Collo, ngoja nikae vizuri. Kijana anadanganya huyu mwanamke kwamba achana hiyo biashara ya kujiuza, nitakuoa na kila kitu. Sikia sasa mchezo ulivyoanzia hapo. Maisha yameenda, maisha yameenda. Kazi yao ilikuwa ni kunyonga inavyosemekana online kwenye WhatsApp na kuridhishana. Mwanamke ameshachoka, kwa sababu hakuna mwanamke Collo anafanya umalaya kwa kupenda. Asilimia ukiona mwanamke anafanya umalaya ujue ni shida ambao wanapitia. Hakuna, naamini hakuna mwanamke ambaye atajitanua alale na wanaume zaidi ya 7 eti kwa kuwa anapenda. Never ever. Ni shida na matatizo ya dunia. Mambo yameenda, mwisho wa siku sasa yule mwanamke akatuma pesa za kununua land, wakaanza kujenga. Kumbe kijana anaendaga anapiga picha landi za watu, nyumba ikishafika katikati na karibia kuisha, anatuma. Yule binti anatumiwa picha, anaenjoy na maisha yanaenda, akijua hivi karibuni anarudi Afrika kuja kuoleka na huyu kijana. Guess what? Ule mwanamke siku ya kurudi kupanda ndege kutoka China kuja Afrika, ule kijana alimblock. Mwanamke alipofika Afrika alimtafuta kijana akamkosa. Baada inasemekana wakaja kukutana club, wakamshika ule kijana. Baada ya kumshika wakagundua kwamba hakuna chochote alichokuwa nacho. Ile gari alishauza, ile nyumba ambayo alikuwa nayo benki pia walichukua. Zile picha ambazo alikuwa anaonyesha binti tena mjengea nyumba ilikuwa ni utapeli, hakuna chochote kitu. Hivi ninavyoongea na wewe Collo, ule msichana ni chizi anaokota makopo barabarani.
Unaweza ogopa kwa sababu
Na alikaa China miaka 12. 12 years.
12 years.
Yes. Hivi ni chizi mwenda wazimu barabarani anaokota makopo.
Lakini hata hivyo umejua haya maneno yanafanyika hata hapa Kenya. For example, kuna rafiki yangu namjua, hili chai hata ni wewe ulisabu. Kuna rafiki yangu alienda akamlagai msichana wa Gulf juzi hapa pesa tena anafungua Wine and Spirit. Karibu milioni 1. Na si mmoja, si wawili, sio watatu, ni watu wengi. Hao vijana wadogo kama mimi tu tunawalagai hao wasichana wetu wa pale Warabuni. Wanafanya mambo mengi. Hey baby, I can do this. Unajua msichana, the moment mwanaume ameanza kumpenda, anampost kila pahali, msichana anaonanga ni kama amefika. Hawa wasichana wanaonanga, I'm sorry to say, wengi wao wanakuanga na shida ya kimapenzi. They are desperate, wanatafutanga nani? Wanatafutanga mapenzi, okay? So ikifika wakati hii msichana anatuma pesa, wanafungua nail parlor, wanafungua wine and spirit.
Si jamaa sasa anaishi huko Ruaka maisha mzuri. Ha? Msichana nilisikia alirudi akaenda kwa sister yake nyumbani sijui akafanya nini, akapelekwa kwa maombi. Nimesikia sasa ya kukawangwari, niliwaambia story juzi. Hata alikuja kwa live yangu. Kwa sababu ni watu wenyewe wanangojanga tu waone, na msichana atakanga aone mapenzi. Huyu boy anampost TikTok, anampost kila pahali, anampost kila pahali. Msichana anafikiria ni mapenzi ya ukweli. Kumbe ni mapenzi ya kufa urongo. Unaelewa? Kwa sababu mtu unamtumia hela, msichana akikutrust atakutumia mpaka pesa yake yote, mzazi wake lale njaa. Alituma pesa mingi sana, kijana akafungua Wines and Spirit, akafungua ile place ya kunyoa baba soup kubwa, okay? Sasa msichana anafikiria ati hizo biashara zimefunguliwa. Kumbe anaenda pale B Center anatafuta ka Wines and Spirit ka smart na akalipa huyo jamaa sijui ni 500 pesa, sijui 1000 bob. Anashindanga tu hapo video call, anapigia hapo ndani. Pictures anachukua hapo ndani. Penye anaenda kunyoa amechange akapata duka kubwa sana la kinyozi. Hapo ndio anaenda kutulia, anapiga picha anatumia, piga picha anatumia. Msichana alipokuja Kenya akapata hakuna chochote. Hakuna chochote. Wakati hivyo ameambia mama yake, mama niko na mpenzi amenifungulia duka. Mzazi mpaka na introduce watu kwao kwa kijana.
Maskini.
Unaweza tokwa na wazimu jirani. Unaweza tokwa na wazimu.
Ndio nakwambia huyo msichana kutoka China amekaa 12 years China. Hivi ni mwenda wazimu, wanaokota makopo. Mapenzi haya. Dada zetu mlioko hapa, naomba mjipende.
Unaweza toka
Jipendeni kwanza. Kwanza mwanamke ukijipenda utaheshimiwa. Ukijipenda thamani yako itapanda. Ukijipenda hata yule ambaye anayekupenda atagundua tu. Mwanamke ukijipenda, mwanaume anajua kabisa hapa siwezi kuleta mchezo, ni kubaya. Usiwe desperate kiasi hicho, kwa sababu mwisho wa siku ndo kama hivyo.
wote kuja kulia
Unajisahau. Unaenda kumpenda mtu mwingine ambaye ana mapenzi na wewe, anakudanganya, anakulaghai. Ndio ile ambayo nawaambia siku zote, ukiingia Telegram kumejaa wanawake wamejianika. Ni kama ile ya Mulamwah anakuja kutuambia eti ilikuwa ni clout. Sio clout, ni ukweli, sema ni aibu imemgusa. Mbona ya ni aibu, yes.
ni aibu imeingia, alafu watu wamemkashifu pia.
I know watu wamempiga vita, ameshaona kwamba amechoma, anaamua kuja kujirekodi, oh ni clout, msikuwe na feelings. Hapana, tumeona mpaka vidole vya mwanamke akiingiza ndani ya kisambusa, akiingiza mikono mle ndani.
Unajua jirani, umejua mimi kuna kitu nasema. Hata kama ni clout ya kiasi gani, hata kama ni wimbo gani, kipindi gani, movie gani unatoa, kuna clout ikifika kwa familia, kwa yule unayempenda, kwa yule unayemuoa, uliyemuoa, mlizalisha na yeye, kuna vitu ambavyo huwezi fanya. No matter the amount in question. Guys, it comes a time when love overwhelms even money and even what we call parental, okay, love. Kuna vitu huwezi fanya hata kama upewa 10 million huwezi fanya. That ya Mulamwah was not clout. Ni ile tu venye jirani anasema kwamba ni aibu imemwingia, baadaye watu wamemkashifu, kila mtu amempiga vita, marafiki zake wamemkashifu. Okay? So akaja kukumbuka kwamba nataka kudivert story, kuchange story ni kama clout.
Yes. Anataka kudivert story. Sasa ndio ujiulize mpaka anamwanika ule demu. Mbona yeye hakujianika? Mbona alimwanika demu, demu ndo aibike? So hiyo inatuonyesha.
Natumia baba ya msichana. Ai, that one was too extreme.
Alafu anajifanya eti oh, hapana, hiyo ni simu yangu nyingine nilisave namba nikajitumia. No, sio kweli majirani. Na hiyo yote ni kwa sababu gani? Ndio maana nasema wanawake asilimia ndio wanaibika zaidi kuliko wanaume. Ni kwa sababu udesperate unakuwa ni mwingi sana. Mwanaume anayekupenda siku zote atakuprotect kwa hali na mali. Ni kubaya, kubaya sana. Mwanamke anakupigia video call kwa mapenzi yake, anajiacha kabisa, anavua nguo. Ghafla binvu, mwanaume unaanza kumrekodi na anakupa utamu, anakupa utamu at the same time na roho yake unamwaga mpaka akili inachemka, na we pia unaanza kumrekodi. Kesho kutwa unamwanika, sura yako unaificha. Jamani, jamani,
Niko na rafiki yangu, chali yake alilipwa akatuma video zao za kimapenzi za ngono Telegram kwa akauzia mtu mwingine hapo. Sasa huyu msichana wakati alikuja kupata kwamba uchi wake venye amekuwa akifanya, unajua mwanaume mkiwa free pale kwenye mapenzi, mwanaume anaweza zoom mpaka sehemu nyeti, ana zoom anafanya nini, yani unakuanga free na vitu wewe yeye anafanya because wewe unaona ni mapenzi hawezi share kwa mtu mwingine. Sasa wakati huyu msichana alipopigiwa na mmoja kati ya familia yake kumjulisha kwamba wewe tumeona hivi fulani fulani fulani, msichana alitokwa wazimu kabisa akapotea mpaka venye nawaambia anatafutwa. Hata OB number saa zingine nashindaga kwa huko Facebook nikispread hiyo OB number, okay, ili huyu apatikane. Hajaipatikana mpaka leo. Venye tu aligundua ako Telegram, hakuna mtu anajuanga alienda wapi. Huyu kijana alishikwa mpaka leo ako huko in Solaria. Because guys, wasichana ni watu wenye wanajipa, wanajipa sana. Unaweza
Sasa angalia mwanaume mwingine ndo kama huyu anaitwa Miss Edith. Anakuambia eti mwenye anataka picha akujie. Na huyo na picha anataka kuzigawa ni za mwanamke mwenzake ambaye anaibika. Adui ya mwanamke ni mwanamke mwenzie. Sasa we Miss Edith mwenye anataka pia picha akujie, mwisho wa siku we pia kesho kutwa kitakuramba, kwa sababu unachomfanyia mwanadamu katika hii dunia ni vice versa, kinaenda kitarudi kwako. We kesho kikikuramba itakuwa vipi? Itakuwaje?
Na wembe kinarudi.
Siku zote ubaya unarudi. Ubaya wa mtu, ubaya uliomfanyia mwanadamu hauozi. Inawezekana yule ambaye unataka kusambaza picha zake hakujui, lakini pia Mungu anakuona. Karma inafanya kazi. Wanawake mjipende na mwache kuaibishana wenyewe kwa wenyewe. Mlisha kuona mwanamume anakuja hapa anaanza kumwambia we mwanaume Bosskhan, we mboro yako hivi, we Collo mboro yako hivi. Usha kusikia kitu kama hicho? Ever never.
Ni ngumu sana. Ni ngumu sana.
Ni ngumu.
Ni ngumu sana.
Ukiona mwanaume anazungumzia mboro ya mwanamume mwenzake ujue hapa hakuna uzima hapo. But kwa mwanamke inakuwa ni rahisi, sijui kwa nini. Sijui kwa nini hampendani majirani. Wanawake mjipende, sehemu zenu nyeti ni sehemu ambazo zina thamani duniani kuliko kila kitu. Ni kitu gani hamuelewi?
Kweli.
Kitu gani hamuelewi? Sehemu yako ya siri, hicho kisambusa unachokiona na kidharau. Mimi nisingezaliwa bila hicho kisambusa chako hicho. Hemu kiheshimu, jipende. Nimeingiwa na hasira.
Yesterday I read a post by Akothee on Facebook. Akothee was stating that it is high time wanawake tuanze kusapoti wanawake wenzetu. She categorically said that most of people wenye wana fight or wana spread uchi za wanawake wenzao ni wanawake. Okay? She was saying that it is high time wanawake wasimame kukashifu vitu kama zile akina Mulamwah walifanya. Okay, wasichana wanapitia mengi hapa kimya kimya. Okay? Na wakati wameamua kujitokeza, wanawake wenzao ndio wanapigwa vita. Ndio wanapiga vita. Okay? Yesterday, I think guys, the other day tuliona kwa Ruth K. The comments from ladies. The comments from ladies. You know? The comments from ladies. Mambo mengine ni ya kustaajabisha sana. Because mimi I do expect here when a lady is going through something, okay? You guys, you come together to support your fellow. Kama ni mwanaume amekosea Collo hapo umekosea, mnamkashifu.
Kuna mwanamke mwingine ameanikwa Collo. Kuna mwanamke mmoja nafikiri wengi wanamjua, ni msanii wa Tanzania, ni celebrity mkubwa tu. Anaitwa Irene Uwoya. Ni mcheza movie, ni watu ambao mnamjua Irene Uwoya. Si ameanikwa? Aliyemwanika ni nani? Si ni mwanamke mwenzake? Kivipi sasa? Huku na urafiki bestie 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 bestie. Kila mahali wanapoenda wako wote. Kila mahali wanapoenda wako wote. Guess what? Kumbe huyu bestie bestie alikuwa anadili mambo ya unga chini ya maji. Mambo ya unga. Nikisema unga unaelewa, sio unga wa kupika ugali, ule unga mwingine. Si akaja Usiku, unajua mabesti besti ni wanawake wawili wameenda wanachukua apartment vizuri, wanaenjoy maisha na vitu vingine. Besti besti asiekee unga mwenzake, akamvua nguo, amelala, unga umeshakolea. Mwanamke iko uchi, akamchukua mavideo kila mahali, mavideo ya uchi, akimgeuza mwanzo mwisho. Akachukua zile video akazitumia mwanaume, kuzitumia mwanaume huyu besti besti akalipwa milioni 24 za Kitanzania. Huyu msanii celebrity wetu mwingine haelewi kinachoendelea. Siku zinazidi kwenda, maisha yanaendelea, hajui kwamba uchi wake kisambusa chake kiko nje. Siku zinazidi kwenda, ule mwanaume ambaye alitumia zile video si akaanza kumblackmail, anamwambia sasa, naomba unipatie pesa, usiponipa pesa na kuanika.
Blackmailing.
Mwanamke akambia fanya chochote, akajua ni utani kwa sababu hawajui kuonana. Si akatumiwa viwansi ya kisambusa chake na mwili wake wote. Alichanganikiwa, akachukua mamilioni ya pesa akatuma kwa ule mwanaume, akamwambia delete hiyo kitu tumalizane. Kumbe alivyodelete alishajitumia sehemu nyingine, akadelete mbele yake, lakini kwenye alishajitumia sehemu nyingine. Ina maana ile video ziko kwenye nini, kwenye simu zingine. Siku zinazidi kwenda, maisha yanazidi kwenda. Sasa imefikia hatua sasa huyu celebrity amechoka, anaombwa pesa mara kwa mara na anatuma, ameamua kuanika kisambusa kikiwa nje mwili mzima. Alifanya hivyo, kumbuka connection imetoka wapi Collo? Kwa bestie bestie ambayo walikuwa wakila wote, wakilala wote, yani kila mahali wako wote, utafikiri mapacha. Yeye ndo amemwanika, yeye ndo alimuuza
Adui ya mwanamke.
mwanamke mwenzake. Mambo ni mengi. Collo, ngoja nikuache.
Asante, asante sana.
Unajua sipandagi kwa live nyingine, napandaga kwako na kwa Cindy, kwa hii TikTok.
Nashukuru sana.
Mambo ni mengi, ila karma wanawake. Ndio maana shangaga watu wanakuja hapa wanawake, oh tupendane, tupendane. Mpendane wapi? Wakati wengine yani inashindwa kuelewa yani. Wanawake hampendani, mnachukiana kwa sababu mwanamke hapendi kumwona mwanamke mwenzake amevaa amependeza. Mwanamke hataki kumwona mwanamke mwenzake amefanya maendeleo. Hataki kuona mwanamke mwenzake anaendesha gari zuri. Yaani sijui shida ni nini. Utasikia mwanamke mwenzake, mwanamke anatukana mwanamke mwenzake kuhusu sehemu zake za siri. We kipochi manyoya wewe, we si namna gani, namna gani. But huwezi sikia mwanaume anatukana mwanaume eti tarimbo yako ni hivi. Hakuna,
Sijawahi sikia. By the way, sijawahi sikia.
hakuna kitu kama hicho. Eti we kolomboro yako iko hivi, uliiona saa ngapi? We mwanaume unapata vipi nguvu ya kumwambia mwanaume mwenzako mboro? Lakini mwanamke iko ni simple kumwambia mwanamke mwenzake kipochi manyoya. Mambo ni mengi. Collo, ngoje, kwa heri.
Asante, asante na ubarikiwe. Uwe na usiku njema.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.